أنا الحين يشوف أختي إذا في صورة هذا شغالة. هي ياخذها سواق من العزيزية الساعة 5 عصر. شوفي أنت سوي تفتيش، هذه شغالة تفتيش كل الأغراض. في جوال تجيبي بيت، ما في جوال جيبي هذا شغالة هنا بيت يدور في الغرفة. هي في ترتيب غرفة، ما في أحد يدخل غرفة، بس هي وأنا بس. فأنا من أمس يدور يدور كل مكان ما في موجود. أنا أرسلت الشغالة أمس تشوف واتساب، يرسل صورة جوال يقول أنتي سرقتي. قلت له يرجع جواله لأنه يبلغ شرطة، أنا ينتظر يومين يبلغ شرطة، هي يسوي block. أنت لازم تطلعين هذه شغالة، يعني أنت مسؤولة، هذه كانت تشتغل عندك، كيف تروح؟ اسألي صديق، شوفي سواق، طلعيها لي من تحت الأرض وجيبي الجوال.
Sisi wa Kenya huwa tuko na shida gani? Ama sisi wa Afrika huwa tuko na shida gani? Ama huwa tunasahau ya kwamba wakati tuna kemboi, nyumba zingine huwa ziko na CCTV. Na mimi kila siku hushinda nikiwaambia, guys, ukiwa unateseka kwa mwajiri wako na umepata nafasi ya kukimbia, please usibebe kitu chochote, hata kile alichokununulia kiache pale pale. Mnamsikia anasema nini huyo mwanamke? Mnamsikia anasema nini? Huyo msichana atafutwe mpaka chini ya ardhi, arudi kwa hiyo nyumba, apeane simu yake. Anasema amemwibia simu, sijui ya ukweli, sijui ya uongo, kwa sababu kama huyu msichana aliiba simu then angetrack. Angetrack kwa sababu anasema huyo msichana ametoka 11:30, ametoka na gari hapa, amekuja kuchukuliwa na gari 11:30. My people, na nyinyi madalala, kama unajua umemhosti huyo msichana, wacheni ajitokeze ajidefend, ama tumsaidie, sije kikawa kama kile cha Halima wa Uganda, guys. Wakati unatoka kwa Mwarabu ndio unakemboi, unadhani basi, unasema nishapumzika. Yule bosi wako atahitajika wakati ule unatoka hapa pale, umefanya kazi zako mpaka unasikia sasa umechoka, unataka kwenda Kenya. Pale pale ndo bosi wako huyo huyo ndo atahitajika, kwa sababu hakuna mtu mwingine mwenye atakupatia exit isipokuwa huyo bosi wako. Mimi sijui ni ya ukweli jamani, maana naweza simama kwa Mwarabu ndipo huyo Mwarabu kadha best, nisimame kwa huyu Mkenya wetu au Mkenya naye lais. Sasa sijui ndipo hata nisimame wapi, lakini tu mimi hapa nimesimama kuambia kwamba hii ni ushauri na ni free advice nawapa. Please, ukiwa umepata nafasi ya kutoroka, ebu toroka wewe na kibwenye chako vile vile ulivyokuja, toka hivyo hivyo, kwa sababu utakapotoroka wewe peke yako guys, hawa watu hata dakika za mwisho akikuja akikuwekelea uongo, kuna lawyer huwa anatafutwa. Sasa pale atashikishwa kuruani. Huyo mama kama anadanganya hatowahi kukuja pale, lakini kama umemwibia kweli guys, akienda akishikilia ile kuruani, he, he, we.
Nisiwadanganye, unaweza ukakufia mahali pabaya. Sasa unasikia anasema kwamba nitatuma polisi wa mblock na hata wahi kutoka hii Saudi Arabia. Yes, anaweza, bora ni yeye ndo amekuleta, anaweza kukubloko vizuri sana na ukakosa kutoka katika hii nchi yao. Kama mwanadada utakuwa umechukua hiyo simu cha ukweli, maana kuna sisi wengine wenye tuko na mikono ya wizi, musisahau. Maana nimeona komenti zenu mbovu mbovu, lakini musisahau ya kwamba sote ndio ni Wakenya, but kila mmoja amelelewa mahali pake tofauti. Kuna wale wenye ni wezi, hata kule Kenya walikuwa ni wezi, na hiyo niko na evidence nayo. Guys, mimi nilikuwa na simu yangu ilienda hivyo hivyo, na ni Mkenya mwenzangu tu alinitia hicho kidole. Sasa ngojeni niwaambie kitu kimoja, mimi siko hapa kutetea Mwarabu, lakini kama huyo dada amechukua hiyo simu.